Ebana, nina imani kama we ni Mtanzania basi ni Mtanzania ambaye unamiliki Android phone, so hujawahi kupitwagwa na ile tukio la dada yake Diamond kutoka Ulaya kuja Dar es Salaam Tanzania. Lakini kilichomleta ni kitu kimoja tu, kuja kuipatanisha familia yake ambayo familia yake iko pamoja na Diamond Platnumz. Ama vipi? Kama tunavyojua Diamond Platnumz hayuko kimaelewano mazuri na baba yake mzazi. So huyu dada pia anakuja Bongo kuja kufahamishwa kwamba Diamond ni kaka yake. So zoezi liko hivi kupitia mitandao ya kijamii kuanzia kisima chote cha burudani, Instagram, vitu kaa hizo. Kama unatumia Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine, ushawahi kukutana na ile tukio kwamba Diamond ana dada yake anaishi Ulaya. So yule dada mpaka sasa hivi kupitia hizo hizo stories za mitandao, kupitia hapa hapa Kaskazini Online TV, tukaona tukusogezee wewe mtazamaji. Unajua kwa nini? Kwa sababu tu hatutaki kukupitisha hata sekunde moja vitu vyote vinavyo trend Bongos. Mchongo uko hivi, dada ametua Bongo au vipi? Sasa swali ambalo tunajiuliza mimi na wewe ambao unaendelea kutazama, je, amempatanisha Diamond Platnumz na baba yake? Je, baba Diamond pamoja na mama Diamond wamemtambulisha Diamond kwamba yule ni dada yake ambaye anaishi Ulaya? Na kama wamepatana, wamepatana vipi? Baki na sisi. Cha kufanya tutamtafuta Diamond Platnumz, tutamtafuta baba Diamond, tutamtafuta pia na mzee mzima Diamond mwenyewe pamoja na dada yake. Nia na madhumuni ni kukuletea kila kitu kinacho trend. Tunahitaji kujua kama amepatana Diamond na baba yake, ni swala zuri sana. Je, Diamond ameappreciate 100% kwamba huyu ni dadangu? Mimi sina majibu. Majibu nayo wewe mtazamaji, tuambie, mshauri chochote mzee mzima Diamond Platnumz kama hawajaelewana na baba yake, kitu gani afanye? Sababu kwenye vitabu vya dini tunaambiwa pepo iko chini ya miguu ya wazazi wawili, na baba yake Diamond walipishana. Kama ulikuwa uelewi tu, kuna mambo yalitokea, so lakini nafasi ya mzazi hakuna wa kuiziba mzee, baba atabaki kuwa baba. Mshauri chochote Diamond Platnumz sasa hivi kupitia Kaskazini Online TV, habari zitamfikia bana, au vipi? Kupitia nyinyi ambao tunashabikia mziki wake, tunamsupport kwa kila jambo, komenti zenu zinawezekana kabisa kabisa zikamfanya Diamond aweze kupatana na baba yake. Hili ni swali la kwanza. Pia mchongo mwingine uko hivi, yule mdada ambaye ametoka Ulaya mpaka Dar es Salaam amekuja kwa dhumuni moja tu, kutaka kuona Diamond Platnumz ni damu yangu halali, baba yake Diamond ni baba yangu. Baada ya kulitambua hili, waweze kupatanishana, familia iwe familia moja, au vipi? Familia ikiwa na upendo, amani, kila kitu kinaenda uzuri kinoma noma. Mimi cha kumkumbusha tu wewe mtazamaji, komenti yako jambo bora sana, usiache kumshauri Diamond Platnumz pamoja na familia yake kwa chochote kile. Achia komenti yako hapa chini, na sisi tunamuomba Mnyamwezi Mondi Platnumz ni moja ya mtu ambaye amesubscribe account yetu ya Kaskazini Online TV. Mnyamwezi Mondi, kama unatazama hizi update, jambo moja tu tunakuomba, familia bora ni familia ambayo inaepukana na migogoro, ama nini? Mimi naitwa Gwamodize kutoka Kaskazini Online TV. Kikubwa tunasemaga sisi tuko sababu ya kukufikishia habari wewe mtazamaji. Jambo moja tu la kujifunza, busara na nidhamu ndo kila kitu mazee. Mimi wananiitaga Modizo kutoka Kaskazini Online TV. Ukisema baba lao kawashtagi wanao wakasubscribe account hii, wewe utakuwa umefanya jambo bora sana. Tanzania viwanda ni Tanzania yenye amani na upendo. Tunakuthamini, tunakujali, tunakusogezea kila kitu mikononi mwako. Kitu kimoja tu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment akaunti yetu ya Kaskazini Online TV. Gwaras kwa wenetu ambao hawapitwi na tukio zima.